Tungerudi tukiwa tuna kitu kikubwa zaidi ya hiki ambacho tumekipata, lakini yote yote ni yote yashatokea, tushadhulumiwa, tushaonewa, sawa. Ila ifike hatua CAF jitafakari. Kwa nini timu za Tanzania? Kwa nini Tanzania? Yanga tumewahi kuona pale anadhulumiwa hapo South Africa. Leo hii tena tumedhulumiwa Morocco. Ifike hatua CAF na wao watusaidie, watuonee huruma. Kama basi wanakuwa wameshaandaa mshindi favorite timu yao, watu wote tuwasiwe na haja ya kutuambia tukapambane. Kama favorite timu yao ni Morocco, ni labda ni Mamelodi ama nini ama Ahly. Hizi timu za Waarabu hazina mpira. Si hatujatolewa kimpira kaka. Si tumetolewa kwa sababu ya referee ameamua tu yeye mwenyewe. Akaamua VAR haina chaji na aende kuangalia, ameamua. Lakini ili ingetokea timu nyingine, mfano Tunisia, ingetokea Algeria, mimi na uhakika referee angeenda kuangalia, okay sawa sawa, tumekubali. So penalty, bro, go and check and come and say no penalty. Nenda kacheki, njoo sema so penalty. Uone kama tuta complain ama uone kama Tanzania tutafika. Ona sio Tanzania tu. Angalia ni aibu, walikuwa wanaangalia mechi vilabu vikubwa nchi Tanzania nani dunia nzima. Wao wanafanya vitu kama hivi. Inakuwa nini? Pale kuna wachezaji wakubwa. Wachezaji wa PSG wako pale, wachezaji sijui wa nini wako pale. Wachezaji wa Real Madrid, watu tunaenda kulalamika kwenye peji za Madrid kuwaonesha, oneni. Hivi ndivyo soka la Afrika linaendeshwa. Ifike hatua Afrika wakishaamua kuanzisha michuano kama hii, wawe fair. Tucheze mpira, tutolewe kimpira. Mbona juzi Kongo ametolewa kimpira jamani, hatujalalamika ama hamna mtu alolalamika? Tutolewe kimpira, au kama wana favorite timu zao, waseme favorite timu yetu, favorite nchi yetu ni hii. Kwa nini mnakuja bosheni tu ili tusipambane, tusiumie, wachezaji wasiumie. Lakini kama kilichotokea juzi sisi na Morocco kinaumiza, yani kinaumiza kweli. Mimi nimeangalia mechi nimetoka nalia, utafikiri kitu gani? Hapo fair. Ifike sehemu wawe fair, kwa sababu hii kila mtu anatetea taifa lake pale. Sawa? Morocco anatetea taifa lao na sisi tunatetea taifa letu. Kwa nini wanatudhulumu? Yaani kwamba kwa nini watudhulumu? Kwa nini watuonee? Yaani wametuonaje? Kwa nini mpaka watuonee? Kwa hiyo ifike stage.
Pole sana. Naona mpaka machozi yanatoka.
No, ifike stage waache hichi kitu ambacho wanakifanya. Kama wameshaamua kutua fair, watu tupambane kimpira, tutolewe kimpira. Mbona tumetolewa kimpira miaka iliyopita na hatukuwa hivi? Lakini kama wanakuwa wameshajiandaa okay kwamba sasa hivi hivi inakuwa sio sawa. All in all, wachezaji wetu hongereni sana, mmepambana. Tumeona jasho lenu, hakuna
Unaamini kama fair ingefanyika tungeweza kuishuhudia Stars inaishia zaidi ya hatua ya 16 bora?
Nina uhakika tungekuwa tumecheza fair, na uhakika timu yetu ya taifa ingetuonesha jambo. Kwani ukuona hata kocha wa Algeria anakuambia anaitazama Tanzania kwa makini na anahisi Tanzania ndo nchi ambayo itakuja kushangaza. Na sisi tulikuwa tuna uwezo wa kuwashangaza. Kama Ivory Coast alivyotokea nyuma na akaja akachukua kombe, waliogopa hicho kitu, wangekuwa fair waone.
Hii inatoa message gani kuelekea AFCON yetu 2027 kama fair ikifanyika, kwa sababu sisi ndo tunaandaa, tunaenda kuwa wenyeji wa michuano husika?
Wanasema mcheza kwao hutunzwa na nyota njema huonekana asubuhi. Sisi tumeshaiona nyota njema kufikia hatua ya 16 bora. Tunarudi nyumbani, wanarudi nyumbani wachezaji wetu, tutajipanga hapa. Lakini tunaomba wawe fairness kwa mashindano yajayo. Mtu akiamua kujitoa akatumia jasho lake kupambana, mpe haki yake. Usimuonee, mpe haki yake. Kwa sababu nina uhakika angekuwa ni Tunisia, refa angeenda kuangalia, kaangalie basi uje utuambie, hey, angekuwa ni Algeria ungeenda. Kuna vitu vingine waamuzi wanafanya kwenye michezo hii mikubwa, wanafanya kutuonea sisi, lakini waangalie, wajue sisi ni people. Kuna leo na kesho. All in all, wachezaji wamepambana, tunarudi nyumbani kujipanga kwa ajili ya 27 na tutakuwa nyumbani, tunataka tuone tutatunzwa kama Morocco.
Tusubiri na kuona, si ndio?
Tusubiri na kuona kama mcheza kwao hutunzwa kama watu wa Yanga wanavyosema. Tusubiri tuone kama tutatunzwa.
Mimi nikushukuru sana.
Asante na karibu tena.
Poa.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru tumeweza kufika salama, lakini pia tunashukuru kwa sapoti yenu wa Tanzania, tunashukuru TFF, tunashukuru benchi letu la ufundi, tunawashukuru pia serikali yetu kwa sapoti kubwa ambayo imetuonesha na mama yetu kwa kutuletea ndege hii, kwetu ni kubwa sana. Lakini pia ningependa kuwashukuru pia waandishi wa habari kwa kuacha shughuli zao wamekuja kutupokea, na kingine sisi kama sisi tumefurahi kufika salama, tunawapenda sana.
Asante sana. Bakari Nondo Mwamnyeto anasema inatosha, kakaka amezungumza na sisi tunakubali. Hii hapa. Hii jamani, mnaona hii MVP Ya Msuva hii. Asante Msuva. Na wewe unapenda kuwafunga. Wanataka unyanyue kidogo. Asante sana. Basi nashukuru sana. Naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, naibu waziri wa Wizara yetu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Atamkaribisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na pia atamkaribisha Mheshimiwa Waziri. Tutazungumza kwa chini ya dakika 2 ili tuondoke sehemu hii haraka iwezekanavyo. Karibu sana. Taifa Stars oye! Wataweza! Wanatuweza! Wamekiona hawajakiona? Wameiona shughuli ya Tanzania hawajaiona? Samia oye! Sasa ndugu zangu, ratiba yetu hapa uwanjani ni na leo tumekuja kwa ajili ya kuwapokea wachezaji wetu ambao walikuwa Morocco katika mashindano ya AFCON mwaka 2025 ambayo yamekwenda mpaka 2026 na wameandika historia ya kwanza kwa nchi yetu kuingia katika hatua ya 16 bora ama hatua ya mtoano. Tuwapigie makofi mengi sana Taifa Stars.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru tumeweza kufika salama, lakini pia tunashukuru kwa sapoti yenu wa Tanzania. Tunashukuru TFF, tunashukuru benchi letu la ufundi, tunawashukuru pia serikali yetu kwa sapoti kubwa ambayo imetuonesha na mama yetu kwa kutuletea ndege hii, kwetu ni kubwa sana. Lakini pia ningependa kuwashukuru pia waandishi wa habari kwa kuacha shughuli zao wamekuja kutupokea, na kingine sisi kama sisi tumefurahi kufika salama, tunawapenda sana.
Asante sana. Bakari Nondo Mwamnyeto anasema inatosha, kaka amezungumza na sisi tunakubali hii hapa. Hii jamani, mnaona hii MVP ya Msuva hii. Asante Msuva. Na wewe unapenda kuwafunga. Wanataka unyanyue kidogo. Asante sana. Basi nashukuru sana. Naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, naibu waziri wa Wizara yetu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Atamkaribisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na pia atamkaribisha Mheshimiwa Waziri. Tutazungumza kwa chini ya dakika 2 ili tuondoke sehemu hii haraka iwezekanavyo. Karibu sana. Taifa Stars oye! Wataweza! Wanatuweza! Wamekiona hawajakiona? Wameiona shughuli ya Tanzania hawajaiona? Samia oye! Sasa ndugu zangu, ratiba yetu hapa uwanjani ni na leo tumekuja kwa ajili ya kuwapokea wachezaji wetu ambao walikuwa Morocco katika mashindano ya AFCON mwaka 2025 ambayo yamekwenda mpaka 2026 na wameandika historia ya kwanza kwa nchi yetu kuingia katika hatua ya 16 bora ama hatua ya mtoano. Tuwapigie makofi mengi sana Taifa Stars.